Mzungu huyu kama yule wa Simba ulete mzungu ndo huyu. Hamna mipango. Msema bana, wewe mzungu na akili zako unacho kufanya maisha yako unakuja hapa kudai talaka, una akili wewe? Wewe unajua talaka? Unajua ndoa tumefunga wapi? Mpaka utake talaka. Tumsikize huyu albino huyu. Wewe una mali hapa. Wewe unakuja sasa hivi naomba hela uitoe hapo. Kama umefulia sema tupewe hela kidogo pita hivi. Kama umefulia sema tupewe hela kidogo pita hivi.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Hata wewe leo hii ukishakuwa na mtu wako, mkishaachana, si ndio bana? Kama akili yako mbovu, si ndio bana? Na akili yako ya kijinga, unaweza kuongea vingi sana kuhusu mtu wako. Wakati kipindi hiko ulikuwa uzungumzi, ila mmeachana unazungumza, maana yake wewe ni upumbavu, hujapanuka kiakili. Kwa hiyo sisi wenye dingano hatuwezi kuzungumza vitu vya kijinga kama hivyo. Kwa nini sizungumza kipindi hicho niko naye? Kwa nini nizungumzia sasa hivi niko naye?
Sasa kati ya Harmonize na Sarah nani mpumbavu?
Sarah. Hana akili.
Sarah.
Nimekuambia toka mwanzo kabla kuniuliza, yule akili yake kama yai, unajua yai limezunguka hivi. Kuna mawili, tutoe mtoto au la. Sasa yule akili yake mbovu. Umeelewa sijui? Na kama anapenda kiki hatuwezi kumpeleka kwa staili hiyo. Sisi tunapiga mziki tunapita hivi. Na usimuona kaja ameenda Temeke, ameenda wapi? Harmonize yuko wapi? Ndio kwanza anakula bata. Hana hata kwanza ashtuki kama kuna kuku anaitwa Sarah amekuja Tanzania. Sijui umeelewa?
Wanasema kwamba dai chako uonekane mbaya.
Dai chako onekane mbaya. Sasa uwe na chako jamangu. Kama una chako huwezi kuonekana mbaya. Umeelewa? Kwa nini Diamond kila siku sema namuona mbaya? Anakudai chake au sio? Lakini ana haki yake. Umeelewa? Kwa sababu ameweka pesa ya mikataba. Sawa? Lakini kama ingekuwa hawa akina Harmonize akina Rayvanny wote kama hamna karatasi, pua. Sasa Sarah alete vielelezo. Vipengele kwamba lebo hii mimi niliweka bilioni 2, mkataba huu hapa, nataka changu, tunampa chake kwa sababu pesa ipo jamangu.
Konde Gang inakwenda kusambaratika sasa hivi.
Kusambaratika? Tungesambaratika kipindi Sarah ameondoka. Sawa. Nyinyi mmesema Sarah ameondoka, Konde Gang inakufa, Sarah kaondoka, Harmonize anapotea, Sarah yuko wapi? Si ndio huyo anarudi sasa hivi?
Sasa amekuja sasa kwenye mgao. Amekuja kwenye mgao.
Subiri basi kwanza. Sarah alivyoondoka, mlisema Harmonize anafulia. Sawa? Hawezi kubang kwenye mziki. Anapotea Sarah alivyoondoka. Sawa? Na Sarah kaondoka. Harmonize yuko wapi? Si ndio ndo mandinga kila kukicha. Au sio?
Sasa pesa za Sarah zipo kwenye akaunti.
Sarah ingekuwa kuna pesa yake basi angeondoka nayo. Lakini Sarah alivyoondoka hapa, au sio bana? Si Harmonize amemwacha hana kitu. Kwani
No, Sarah aliondoka, akaunti ya benki Sarah aliacha pesa, na zile pesa ambazo Sarah aliacha ndio zile pesa ambazo Harmonize aliendelea kutamba mpaka leo.
Harmonize ana nini? Hizo pesa zilikuwa kwenye account ya nani?
Sasa hivi mme na mke ngoja, mme na mke hamwezi kufichana.
Hizo pesa zilikuwa kwenye account ya nani? Hizo pesa zilikuwa kwenye account ya nani?
Akaunti ya Konde Gang ambazo sasa
Sio ya Konde Gang. Sema account ya Rajabu, sema account ya Rajabu. Sio Konde Gang. Yaani Konde Gang hapo unazungumza fans.
ni wazee wa ndonya nyinyi.
Sikiliza basi. Konde Gang hapo unazungumza watu kibao hapo. Hapa tunazungumzia mapenzi ya Rajabu na Sarah. Umeelewa sijui? Pesa ya Sarah unasema Sarah alikuwa na pesa. Kwani Sarah hana account? Jamangu. Sarah ana account ya CRDB, Sarah ana account ya NMB, Sarah ana account za nje, Sarah ana account za mitandao. Hizo pesa zake hakuwa na sababu za kuweka kwenye account zake. Kwa nini kama unasema kabisa alikuwa na pesa, kwa nini Sarah pesa zake alikuwa anaweka kwenye account ya Konde Gang au ya Harmonize au ya Rajabu? Maana yake zile pesa za Rajabu sio za Sarah. Pesa za Sarah zingekaa kwenye account ya Sarah. Hadi kwenye ndoa mkioana, kuna budget ya mama, kuna account yake. Kuna budget ya baba, kuna account yake. Lakini siri ya mafanikio naijua baba. Sawa? Na baba anaweza kawa na akaunti zaidi ya 4, lakini mama ndani usijue kama kuna akaunti 4. Unajua akaunti moja. Ila wewe mama utakuwa na akaunti moja. Kwa hiyo pesa za kwako mke wangu nitakuingizia kwenye akaunti yako. Pesa kwangu mimi itabaki kwenye akaunti yangu, na pesa kwako wewe ukiniingizia kwenye akaunti yangu ya kwangu, kwa sababu hamna kielelezo pale kwamba mimi naweka pesa kwenye akaunti ya mume wangu, mwezi wa 9 mwakani tutaachana, nitachukua hela. Kipo wapi kipengele hicho jamangu?
Nani ambaye anakwenda kuaibika sasa kwenye sakata hili?
Sala.
Ati
Kwa sababu Harmonize yupo na msambwanda wake Arusha ana bang. Au sio? Juzi tumetoka zetu wapi?
yupo na yule
Msumbiji hapa. Msumbiji hapa tumepiga show mbele ya rais, tumetoka hapa mbele ya mawaziri tumeenda Uingereza. Tumetoka Uingereza tumeshuka zetu Arusha. Leo tunakinukisha Arusha, tukitoka hapa Malawi hatujui kama Sarah kafika Tanzania, hatujui kama Sarah yuko Temeke. Umeelewa sijui? Si unanielewa? Huyo Konde, huyo Harmonize huyo hajui kama kuna bata anaitwa Sarah kafika TZ. Sijui unanielewa sijui? Yeye Harmonize yuko Arusha au sio? Kwa Wachaga anataka kuwaburudisha usiku wa leo. Kesho tarehe 1 tuko Malawi. Sawa, tukitoka Malawi tunakuja TZ hapa, ndio tunakuja kuangalia kuna nani kaja hapa? Kuna slogan inaendelea? Kuna mahakamani, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi Nikiingia kabisa kwenye Insta story ya Harmonize, Insta story ya Kajala. Ushaingia sasa hivi. Wanachokifanya huko ndio ujue Sarah akili zake mbovu.
Sala.
Sawa, unakuja kumshtaki mtu au unakuja kumuongelea mtu ambaye mambo yenu hayo sisi binafsi yanawafahamu nyinyi kama nyinyi. Sisi kama sisi hayatuhusu, kwa sababu yale ni mambo ya harusi, mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa na ndoa yao ile pale ilikuwa ya mchongo mchongo. Unajua Harmonize ni mjanja. Mwenyewe sijui. Alijua kama mimi siwezi kuishi na mzungu. Unajua kuishi na mzungu ni tatizo. Ndio maana unakuta hata wa Nigeria, wa Ghana, Ivory Coast, wachezaji wakubwa wafanya biashara wakienda Marekani, no, wakienda Uingereza, Spain, Ufaransa, unajua zile. Yaani wanakuwa na wanawake wa kizungu na wachezaji wa Afrika, si ndio? Lakini sio matamanio ya kufanyaje? Sio matamanio ya kuzaa. Kwa sababu wanajua kuzaa na hawa watu ni shida. Mwisho wa siku nitaondoka zangu, nitaanza Kameruni hapa. Unaweza ukaambiwa uache kitu kwa kila kitu hapa hapa. Ndio maana ukisikia yeye wanakuja kwa hapa hapa kwao Afrika. Wanapeleka wake zao wapi? Ulaya. Samatta sikacheza Ulaya, mwisho wa siku Samishi na wazungu huko amekuja kwa mwanani. Sikamwa mtoto wake. Anataka kila kitu kiwe cha kwake. Hataki kukiacha kule. Sawa. Sasa Sarah hatuache, tufanye maisha yetu. Sarah hatuache, tufanye mziki wetu. Sawa. Zaidi zaidi anakuja kumboost tu Harmonize tena. Aonekane anapanda juu, mwisho wa siku ataenda kupiga sodi na jigo huko. Umesoma sijui. Zaidi zaidi anakuja kumboost nani? Harmonize. Yaani zaidi zaidi anakuja kusukuma nitaubeba na ameloa. Kabla hii Love Alone, au sio bana? Yaani kabla hii. Hiyo. Umeelewa sijui. Yaani hapa naona kama Sarah amekuja kutupush. Umeelewa? Kutupush. Umeelewa? Unajua kutupush? Kama mara ya kwanza. Au sio bana?
Wewe Sarah amekuja kwa push Konde Gang.
Sarah. Sasa kama amekuja kushtaki, ameenda Temeke, ameenda kudai talaka, wenzake kwa Arusha na kula bata kuna masumu kuona akili. Unayemdai talaka yuko na mkewe anakula naye bata na wanafurahi kinyama, mara wako jibu, mara wako Berlin, mara wako huku. Wewe udai talaka uona akili wewe. Sasa bora angetulia kwanza Harmonize arudi hapa aende pale Konde Gang bana, yeye ana shida kuongea na wewe. Mambo kidogo angeeleweka. Unaenda mahakamani anatugea kiki. Yaani tutazidi kusonga mbele na sasa hivi kwanza, yani kwanza sasa hivi hawa Sarah, hawe Mwijaku, hawe Chibaba, hawe Mwambino, hawe Baba Levo, hawe yule nani sijui yule Isa Azam, mambungila yote yale, au sio bana? Hawezi kuongea kitu chochote bila Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani Harmonize sasa hivi kama maji ya Balesa.
Harmonize?
Amekuwa kama maji. Yaani muda wote kama nikiongea hapa maji yenyewe kwa wapi? Natakiwa ninywe koi hapa imeshawasha. Yaani kila kitu sasa hivi ni Harmonize. Kila kitu Instagram Harmonize, Twitter ni Harmonize, YouTube ni Harmonize. Yaani kila kitu Harmonize. Mgao nimekwambia hamna mgao jamaa yangu pale, Sarah hana chake. Umeelewa sijui? Labda ataondoka na juisi ya Sayona au sio bana? Na zile nini zile wanasema nini zile? Nani? Yes alikataa kumlea Zuu. Leo atakatalaka si ndio? Yes aliongea mimi sijui nini tukapima DNA vipi babu, huyu mtoto wa kwetu, wewe kama hutaki pita hivi. Sisi hatuwezi kukataa damu kwa sababu ya upumbavu wako. Alafu leo tunataka mali, tunataka mali, tunataka mali. Wewe ulikataa kumlea mtoto. Ungemlea mtoto, ungemsikiza Konde, lea mtoto, maisha yaendelee. Au sio bana? Kitu gani wewe ushanipenda mimi? Hii damu yangu mimi siwezi kuikataa. Wewe unataka kujishughulisha umchukue mtoto kwa mpime DNA. Wewe umekuwa nani? Kwanza wewe nani alikupa ruksa ya kumchukua Zuu kampime DNA? Mpuzi mmoja. Nani alikupa hiyo taarifa hiyo? Wewe ulisema mtoto sio wa kwetu. Mtoto sio Harmonize. Sasa kwa nini unadai tukampime damu? Eh?
Mimi ndo Sarah mimi.
Sasa mimi ndo Sarah. Sikiliza wewe mama.
Italiano.
Ni Muitaliano wapi bana wewe bana huyu sema Italiano huyu. Huyu utakuwa mtu wa huyu utakuwa mzungu wa wapi hapa? Mzungu wa wapi hapa? Hapa. Hapa Makombosa hapa Morocco hapa ndani ndani huko.
Morocco.
Au sio bana? Mzungu atakuwa huyu mzungu anajela. Huyu mzungu wa makumbusho. Huyu mzungu huyu kama yule wa Simba ulete mzungu ndo huyu. Hamna mipango. Msema bana wewe mzungu na akili zako unacho kufanya maisha yako unakuja hapa kudai talaka, una akili wewe. Wewe unajua talaka? Unajua ndoa tumefunga wapi? Mpaka unataka talaka. Talaka itoke kwenye ndoa ambayo ile ina vielelezo. Tukupe talaka. Ana mimba ya mwezi mmoja.
Kajala.
Kajala anatuzalia mtoto Konde Gang. Alafu tumsikize huyu albino huyu. Wewe una mali hapa. Au sio bana, mali tumechuma wenyewe, tumetengeneza wenyewe, tumepiga show, tumehangaika hapa katikati hapa hatulali usiku na mchana. Tunatafuta hela ya kula. Wewe unakuja sasa hivi naomba hela uitoe hapo. Kama umefulia sema tupewe hela kidogo pita hivi. Usianze kusema nimeenda Temeke, umeenda hapa. Kama umeenda Temeke mahakamani basi umeenda kuna vielelezo ambavyo mlishapanga kipindi hicho kimya kimya, sema sasa hivi waandishi wamekufuata, anataka kuongea sana. Eti mimi nampenda Harmonize. Harmonize nampenda nini? Sisi hatuna tamu na wewe bana. Sawa. Usije kutuharibia mapenzi yetu na mama mtu. Mama mtu sisi tumeshamshika, tumeshamkamatana na mama mtu sasa hivi meneja wetu. Mzungu huyu kama yule wa Simba ulete mzungu ndo huyu. Hamna mipango.
Msome bana, wewe mzungu na akili zako unacho kufanya maisha yako, unakuja hapa kudai talaka, una akili wewe? Wewe unajua talaka? Unajua ndoa tumefunga wapi mpaka unataka talaka? Tumsikize huyu albino huyu. Wewe una mali hapa. Wewe unakuja sasa hivi naomba hela uitoe hapo. Kama umefulia sema tupewe hela kidogo pita hivi. Kama umefulia sema tupewe hela kidogo pita hivi.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.